Mwenye amri. Angalia Marko. Marko amemtaja mwanzoni kabisa kwenye Marko 1:22. Very early anamtambulisha mode ya preaching yake. Marko 1:22. Umeiona? Mstari 21 anasema hivi, wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Nani huyo? Yesu. Mstari wa 22, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Wala si kama waandishi. Sema kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Straight. Yes. Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ndio. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mwenye dhambi kwa sababu amekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Mbona unajiamini sana? Kwa sababu naamini kazi yake. Umeelewana mpaka hapo? Kwa mtu anaweza akaja pale anapiga notes masaa mawili akikutishia juu ya jehanamu, akimaliza watu wanaenda mbele, ujaenda, una kiburi sana wewe. Mbona hujaja mbele wakati watu wote kanisani wamekuja? Maana ikipigwa hiyo ngoma hata mchungaji anakujaga mbele. Na unafikiri anakuja mbele kuwaombea wengine, kumbe anakuja huko nyuma naye anasindikiza kidogo apate upako wa msamaha. Lakini wewe umekaa kule nyuma, baada ya injili kama hiyo unaachwa. Mbona hawauji? Kwa sababu Yesu amenisamehe dhambi zangu, sina hofu ya jehanamu. Wewe unajiamini nini sasa? Haleluya, haleluya, haleluya. Na ujasiri ule hautupwi. Usiutupe ujasiri wenu, si ndio? You can't waste that. Kwa tutabaki pale. Tutabaki wapi? Pale. Kwa persecution has been the part of the process. Hata kwenye Matendo ya Mitume ukiangalia Matendo ya Mitume, baada tu ya injili kuanza kupita, unaanza kuona immediate persecution zinainuka. Angalia mstari wa Matendo ya 4. Okay, kabla tujaende kwenye Matendo ya Mitume 4, wewe nikuonyeshe jambo kabla tujaenda. Actually, mass acceptance. Andika hilo neno na kutafsiria Kiswahili. Mass acceptance is the sign that you are not preaching the gospel. Mass acceptance. Kukubalika kwa watu, kukubalika na watu wote ni alama ya kwamba, alama, sign ni nini? Ishara. Ni ishara ya kwamba hahubiri injili ya Kristo. Kukubalika kwa watu na watu wote. Kama kila mtu anakupigia makofi, kuna shida. Angalia Yesu alivyoonya mapema kabisa, mapema kabisa. Kwenye Luka 22, Luka 6:22. It's not a good sign. Yaani umekuja Dar es Salaam umehubiri, watu wameanza kujaa wiki ya kwanza, watu wamejaa wiki ya pili, viti havitoshi, wiki ya tatu tunahamia ghorofa ya tatu, wiki ya nne tunaenda uwanjani, wiki ya tano uwanja wa Taifa, wiki ya sita acha huduma, nenda kafundishwa Injili. Kihubiri Injili wiki ya saba watabaki 20. Na usifikiri miujiza inawafanya watu wakae kanisani. Uongo. Kinachowafanya watu wakae kanisani ni sio miujiza, ni uongo unaofundisha. Yesu alikuwa afanya miujiza. Unafunga miujiza ya mikate na samaki. Kesho alifuata, si ndio? Walipokuja Yesu akaanza kupiga injili. Wakabaki. Wamesahau jana alifanya miujiza. Hawajasahau, ila injili ilikwaza. Alipoanza kuambia wamwamini yeye, yeye ndo mkate utokao juu, sema the man is teaching us cannibalism. Anatufundisha namna ya kula watu. Kuna mtumishi jamani amekuja huku. Wamesahau jana alifanya nini? Aliongeza mikate, si ndio? Kuna mtumishi amekuja, yuko uwanja wa Taifa, Ameanza kufundisha watu kula watu. Wanapojua kunukuu vibaya sasa. Akaondoka wote. Unajua alibaki wangapi? 12. I like mentality ya Yesu. You have to be free. Uwe huru kabisa kwenye entitlement. Hata kanisa zima ukitaka kuondoka. Umesikia wachungaji? Umesikia watu wa Mungu? Hata wote wakitaka kuondoka, waondoke. Kwa kuhubiri kweli, nyoosha. Akiondoka, nyoosha tena, yani unahubiri kilichoondoa jana. As long as ni gospel. Angalia kilichotokea. Wakaondoka, akawaambia, kwa hiyo na nyinyi mnataka kuondoka? Na sijafunga mlango. Naambiaga pastors, ukihubiri injili watu wakaja kanisani, unapanua mlango wa kuingia, unapanua mlango wa kutokea, ili wabaki watu genuine. Sawa eh? Sio kwa natunza mapepo kanisani. Hawaelewi, hawakubali, ila wamewafungia. Apostle hamtaki tuwa wengi, kwa wengi. Mungu halipi kwa wingi. Reward ya Mungu kwenye utumishi ni uaminifu katika kazi yake, sio namba. Namba ni nzuri, sio? Lakini halipi kwa namba. Kwenye kutafuta hiyo namba unaweza ukafanya nje ya uaminifu, si ndio? Sio kila formula inaleta, sio kila jibu sahihi imepitia formula sahihi. Mbona mimi nilipata jibu 921 kwenye physics na kupitia njia ya uongo? Ile swala la density la physics form 1 lile. Kwenye ile alloy ya aluminium inaitwaje ile? Gold na silver. Jibu lake ni 921. Nilikuwa nimekariri jibu likaja kwenye mtihani. Njia sikuwahi kuelewa, ni wewe mwalimu anauza sura darasani, kila akianza kucalculate simultaneous questions sielewi. Nikaja kwenye mtihani nikaanza x equals to 921, nikapanda juu. Mwalimu aka excellent. Hiyo dhambi sijui kama nishaitubu. Akaandika excellent. Akaja darasani, wewe mwanafunzi mmoja tu amepata. Simama mbele. 96. Vema sana. Mwanafunzi wewe, mke wangu anasikitika sana. Ndio ushaamua sasa. Ashakuwa sasa utafanyaje? Umeona kilichotokea? Sio kila masi zinafutwa na right procedure. No, kuna nyingine uhuni tu. Hallelujah. Sio kama unaelewa eh? Kwa Yesu hakujali masses. Alikuwa anafanya just do the right thing. Wala hakubadilisha notes. Ndo aliendelea na hizo hizo notes. Hallelujah. Wangapi wanaelewa jamani hapo? Kaambia nyinyi mnataka kuondoka. Wakageuza, angalia, wakapunguza kiherehere, wakabakiza maneno. Kwako kuna maneno. Miujiza vipi? Amesahau kwako kuna maneno ya uzima. Kwa hiyo inatakiwa kinachotaka kukeep kwenye kusanyiko ni nini? Maneno. Are they still preaching the truth? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Luka 6:22. Tukawa nafungua hiyo, tusome hiyo. Luka 6:22. Angalia maneno ambayo Yesu alisema. Ndio maana hata siku moja usiziweke sifa kichwani, zitakunyonga. Zitakuharibu kabisa. Umefika eh? Inasemaje? Usiende kwa haraka. Umeona neno heri? Heri maana yake nini? Eh? Heri ni kitu kibaya? Heri ni nini? Ni baraka, si ndio eh? Kwa kukataliwa ni baraka, si ndio? Hebu soma tena heri. Akizungumza yeye mwenyewe pale, si ndio eh? Anasema ni heri. Heri is a blessing.
Jamani, ilikuwa baraka, tumehubiri injili, watu wote wameokoka. Ilikuwa baraka sana. Ushuhuda mwingine. Jamani, tulienda kuhubiri, hakuna hata mmoja aliyeamini. Okay. Nani yuko cast kati ya hao wawili? It's all the blessing. Huyu ambaye amesema watu 100 wameokoka ni baraka. Huyu ambaye amesema hakuna aliyeokoka ni baraka. Itimuliwa kila nyumba niliyoenda ni baraka. Wakati tunajifunza uinjilisti, tunaambiwa kuna sehemu ukienda kufanya uinjilisti inabidi uvae viatu. Uvae viatu viko flat namna fulani, raba. Sio unaenda ket ket ket. Utabeba mkononi. Sasa heri ninyi watu watakapo wachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa jina lenu kama neno ovu. Umeona jina lenu kama neno kwa ajili ya mwana wa Adam. Angalia kwenye Marko, angalia 26, 26, 26 imekaa kushoto. 26 nasemaje? Mstari 6 26 hiyo hiyo hapo mbele. Nasemaje? Ole. Ehe. Watu wote wakikusifu ni sign ya kwamba wewe ni nabii wa uongo. Mass acceptance is a sign that you are a false prophet, aka a false teacher. Ni mwalimu, kwa sababu sign ya prophet ni kufundisha. Ni Old Testament. Yesu anarifaa Old Testament. Na kwenye Deuteronomy 13 Musa anasema mtu akifanya miujiza akafanya yote atakayofanya, alafu akaanza kuongea tofauti, huyo nabii unamdisqualify. Sawa eh? Sawa. Anasema hata kama ametoa ndoto, ameota ndoto ikatimia, amesema maono yakatokea, ametoa unabii ukatokea, alafu akaanza kuongea contrary na doctrine, huyo mtu yeye ni mawe. Ndivyo Musa alivyoandika. Paulo anasema mark and avoid, achana ni naye. Kwa nini? Kwa sababu kipimo cha nabii ni kile anachofundisha, sio kile anachokisema, sio utabiri, sio muujiza, sio maono, sio ndoto. Kwa mtu afanye mbwembwe zote, akishamaliza usimpime kwa mbwembwe zote alizofanya. They can be very good things. Anaweza kutabiria kwamba chumbani kwako pale kwenye nini kuna nyeusi, kuna nyingine imetoboka, nyingine inazina nini, anakuambia kuna sketi ambayo ulihongwa mwaka 1885, na zote zikawa kweli. Akimaliza afungue notes, sikiliza. Notes zikienda kushoto, discard everything. In fact, hata kama alikuwekea mkono ukapona kifaduro, akimaliza kimbia. Asante Yesu kwa uponyaji. Lakini hapa baba anasema, lakini sasa ni mtumishi wangu ndo amenisaidia mambo mengi. Lakini anaenda kukuua or not give you the right message. Hallelujah. Sijui kama unaelewa ninachomaanisha eh? Kwa anasema ole wenu watu wote watakapowasifu. Anasema actually hiyo ndio namna ya kutambua kirahisi false prophet, mass acceptance. Natamani isingekuwa kwenye Biblia. Maana unapotamani kukubalika. Jamani, yani nataka nikienda nikubalike kila mahali. Hapana, ukitaka kukubalika utateseka sana. Mtu mmoja alisema, if you live desiring men acceptance, you will die of their rejection. Sawa? Always confirm kama unachokifanya ni sawa sana neno la Mungu. Si sawa eh? Yeah, sio usipime injili unayohubiri kwa idadi ya watu wanaokubali. No. Pima kutumia neno la Mungu. Sawa? Hata kama ni wewe, mke wako, mtoto wako na mbwa wako ndo wanasikiliza. Umeelewa ninachomaanisha?
Mbona mmemind? Mmeelewa? Yeah. Maana unaweza kusema Bwana asifiwe, akasema amen kama kiitikio. Mmeelewa? Ndio, hiyo ni ya msingi sana. Twende Mathayo 5:11. Mathayo 5:11. Umeona hiyo Mathayo 5:11? Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Umeona hivyo sema? Na kuwanenea kila neno baya, alafu most of the time inakuwa nini? Ni uongo, mambo ya kupika. Okay. Hivi unajua wewe sema hivi, 100%, sio 99, 100% ya watu wanaotusema vibaya hawakuwahi kusikiliza hata clip moja lisaa moja akamaliza. Ni mtu mmoja akapika, mwingine akaivisha. Ikasambaa. Wale hawafanyi hivi, wale hawafanyi hivi, wale hawafanyi hivi. Ngoja sema, huyo mtumishi unamfuatilia hafanyi miujiza. Unajua kanisa lake lilipo? Hapana. Umewahi kumsikiliza hata clip moja? Nimeona tu status yake Facebook, post yake Facebook. Wengi wasikiliza. Kwa hiyo vitu vingi ni vya nini? Vya uongo. Anasema furahini na kushangilia kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Nataka uone definition ya maudhi pia hapa, persecution. Persecution hapa imekuwa stated in terms of word, maneno. Angalia, watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo. Unajua kwenye kizazi chetu sehemu kubwa, kwa sababu ya mambo ya kiserikali na mifumo ya nchi nyingi, ni vigumu kuudhiwa au kuwa persecuted kwa kupiga mawe. Ni ngumu. Lakini hii perepere, hey, watafanya conference call, waambiane, wataandika. That is a form of persecution, kwa sababu in one way or another lazima iwe sumbue. Ndio maana ifika mahali wakati naanza huduma niliwaambia watu, mtu ukimkuta mtu ananisema kwenye group lolote, do not screenshot and send to me. Unajua kwa nini? Sababu ilikuwa nyomi hivi. Yaani nimefanya mkutano wa kwanza, mtu mmoja aka screenshot, mtu nilikuwa namkubali kinoma, best friend. Sema best friend. Mtu akalike tu post yangu, kafuata inbox. Naona unawafuatilia hao wanahubiri injili nyepesi. Kaanza kuflow. Sasa akashangaa, mbona hao ni marafiki? Yaani yenyewe tu haelewi, achanganyikiwa. Akanitumia, akamwambia ndugu yangu usitume tena. Hiyo najua. Hiyo najua. Na unajua Mungu anakujengea stamina ya kutokuwa hata na personal hatred, vita na wao. Still wakiwa na changamoto unawasaidia, wakiwa wana hela na sometimes wanafiki ana shida hela anakupigia, ile injili yako hataki. You just continue with life. Kwa sababu unajua hii sio nini, usipersonalize kwamba na mimi simsalimii. Na. No. Ukutana akiwa na shida msaidie. Unaelewa chanzo ni nini? Chanzo sio wewe. Sawa? Chanzo sio wewe. Chanzo ni kile, ni yule na kile. Is what you are doing, is what you have, who you have and what you are preaching. Hiyo ndio shida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kuona dili la kazi anatakiwa apate, lakini huyo mtu ndo persecutor. Na unajua kabisa hii ndiye amesoma peke yake Tanzania, ametoka India juzi kufundishwa. Kwa anasema wakose. Wafe na wafe njaa kabisa. Waamini hatunaga tabia kusema adui muombe njaa. Sawa eh? It's not personal thing, it's a gospel. Wewe unaendelea na mambo yako.
Umeelewa hiyo eh? Yeah. Sasa tuangalie baadhi ya mambo kwenye Matendo ya Mitume, kwa sababu hawa ni wanafunzi ambao Yesu alikuwa anawaeleza mambo ambayo yatawatokea. Ina maana mazingira ya haya yote tuliyokuwa tunayasoma ambayo Yesu alikuwa anasema tunayaona kwenye nini? Matendo ya Mitume. Kwa sababu Matendo ya Mitume ndio inayobeba historia ya kanisa la kwanza, namna ambavyo walifanya injili, namna ambavyo walikuwa persecuted na namna ambavyo walikuwa wameshinda, lakini pia namna ya kuepuka unnecessary persecution, kuudhiwa kusikokuwa kwa lazima. Unaona kwa kusoma nini? Kwa kusoma Matendo ya Mitume. Twende kwenye Matendo ya Mitume sasa. Tutapita tu hapo, tutaangalia tu persecution zilizotajwa pale, alafu tutaishia hapo kwa leo. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume moja, Yesu anawatuma, anawaagiza, na ukiona kwenye mstari wa 14 pale, mstari wa 8 pale anawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Yesu anasema, aliwaambia ya kwamba ni kwa ajili ya jina langu watu watawaudhi na kuwashtumu na kuwanenea kila lililo baya kwa uongo. Angalia kwenye sura ya 2 ndo wanaanza kuhubiri baada ya ile siku ya Pentecost, wanaanza kuhubiri. Siku ya haikuwa na shida sana siku ya kwanza. Basically waliokoka watu 3,000. Wow. Sura ya 4 wanapoendelea mbele ngoma inaanza. Mstari wa kwanza kabisa kwenye sura ya 4. Hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani, umeona watu wanaanza kutajwa hapo eh? Sio majambazi. Sio nini? Sio majambazi. Makuhani na akida wa hekalu, akida wa wapi? Na Masadukayo wakawatokea. Sema wakawatokea. Ngoma imeanzia, waliotoka ni watu ambao walikuwa wanakutana nao hekaluni. Wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu. Sema Yesu. Ufufuo wa nini? Wa wafu. Wakawakamata. Ngoma imeanza eh? Wakawaweka gerezani hata asubuhi. Kwa watu waanza kulala rumande. Walikuwa wana Yesu mdogo. Sisi tuna Yesu mkubwa ndio watu wengi gerezani. No. Wakawakamata wakaweka gerezani hata asubuhi, na kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Actually kwa wataalamu wa amsha amsha wanachokifanyaga wakitaka ulale gerezani wanakamata jioni. Au wakitaka ulale siku tatu wanakamata Jumapili, Jumaa jioni. Maana hamna dhamana katikati ya nini? Kwa hiyo ilikuwa na yenyewe strategy. Kamata asubuhi unaweza ukatolewa saa 6. Aha. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya waume ikawa kama 5,000. Kwa watu waliendelea kuamini, lakini persecution pia iliendelea kuwepo. Kuna sehemu ya kwanza maakida. Angalia watu persecutors hapo. Haleluya. Ni maakida, ni makuhani, akida wa hekalu, kuhani, Masadukayo. Wakawakamata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini Mafarisayo ametajwa? Mafarisayo hawajatajwa. Wametajwa Masadukayo. Masadukayo shida yao ni nini? Hawaamini katika kiama ya hawaamini kwenye ufufuo. Ndio maana allegation iliyoletwa hapa ni nini? Wanahubiri kwa jina la Yesu habari za nini? Za ufufuo wa wafu. They never wanted that. Kwa doctrine yao imeguswa. Haleluya. Mafarisayo na vimeo vyao. Mafarisayo usimguse Musa. Yaani ukilegeza tu kwamba sio lazima utahiriwe uokoke, unalo. Mafarisayo ukihubiri habari za ufufuo uko nao. Masadukayo uko nao. Haleluya. Na in fact Hawa Yesu alipambana nao kabisa na aliwafumba vinywa. Kwa hiyo kutokuamini ni ugonjwa. Yaani mtu anaweza akakupa evidence za kutosha. Yesu aliwamalizaga kwenye ile issue ya ufufuo wa wafu vizuri tu. Walipompa mfano ile mtu ambaye ule mwanamke ambaye ameolewa na watu wangapi? 7. Akawafumba vinywa. Then the guys hawakufunga dini yao, sababu ndio ilikuwa msingi wa dini yao. Hakuna kiama ya nini? Ya afu. Mtu mmoja siku moja anahubiria Injili akasema, mi kwa kweli kanisani kwetu hawahubiri hivi, nataka nibaki niwabadilishe. Uanze kwenye tawi lako, eh? Yesu alishindwa kuwabadilisha Masadukayo, alishindwa kuwabadilisha Mafarisayo. Wewe unataka kubadilisha nini? Kanisa lako. Kanisa gani? Hilo la Matawi na Mitende International Ministry ambayo ina askofu na iko kila mkoa wa Tanzania. Unataka uanzie kwenye mtaani kwenu pale, ubadilishe mpaka kwa askofu mkuu. Unachotaka utakipata. Usipopata utapatikana, kwa sababu haiwezi kuwa haina matokeo. Kama hujakipata unachokitaka utapatikana. Utapatikana. In fact, ni unafiki kuanza kuingia kwenye mifumo ya watu na kujitahidi wewe ni pioneer wa kubadilisha. No. Mifumo yote duniani imebadilishwa na watu waliokuwa nje ya mifumo. It cannot come from inside. Kama waamini muulize Martin Luther. Watoka nje tunapambana kutoka nje. Ndani. Na Paulo alijitahidi kwanza kwenda, anaenda hekaluni anakomaa nao. Aenda hekaluni anakomaa nao. Akasema, "He! Hapa sitengenezi wanafunzi ndio wanatengeneza confusion." Akasema, ndugu zangu, isiwe shida. Mko wangapi mlioamini? Tuko 12. Tuanzishe darasa la Tirano hapa. Tukae hapa miaka mingapi? 2.5. Kila siku shule ilikuwa inapigwa. Injili ikaenea Asia yote. Ingeenea kwa kuendelea kukomaa kwenye hekalu. Persecution ndio ingeenea. Haleluya. Sijui kama umeona kitu hapo, eh? Kwa hiyo Masadukayo wakamkamata. Hawa Masadukayo ndo wale wale ambao Yesu aliendelea kukomaa nao. Kumbe hawakuwahi kumuelewa na Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana actually huwa siwajibu watu maswali hivi hivi tu. Sababu kuna watu wengine hawataki kuelewa. Jana nilikuwa na chat na mtu mmoja akawa ananiuliza swali. Sometimes intention ya watu sio kuelewa. Maybe mtu anaweza akawa anauliza swali lakini lengo ni kuonyesha kwamba mimi najitahidi sana kuwa mtakatifu. Tu wewe niambia mimi sipendi, natamani nimuombe Mungu maombi makubwa sana. Yapi? I want to be deaf and dumb. Me to spend mambo ya kukoseshana. Kwa anataka kuwa nini? Kipofu. Anataka amuombe Mungu ya kipofu na bubu. Nikamwambia hivi, sasa nishajua lengo lake. Unamaanisha nini? Yaani tu unaona kama sitaki kukosea. Unajua mtu ana shida gani? Sio muamini namba moja. Ni mtu anayetaka kumpendeza Mungu kwa jitihada zake. Na mimi nikanyoosha mstari. Nikamwambia sio tu kuwa kipofu na kiziwi na bubu. Hata ukijiua hautampendeza Mungu. Sembuse kuwa bubu, kipofu na kiziwi. Akasema nimeelewa. Nikamuuliza umeelewa nini? Mpaka kesho hajaelewa. Sababu hajaelewa. Sasa akasema kwa kweli tujitahidi kumpendeza Mungu. Aka nyoosha. Hata ukijiua jehanamu ni yako. Baba, mimi sitaki kutendea dhambi huku duniani, ninaomba uniondoe. Cha kwanza hata kuondoa. Utajiondoa mwenyewe. Na ukijiondoa mwenyewe ndo goodbye. Bora ubaki tukusaidie uokoke. Ni nini? Sipendi tu mambo ya go straight. Unataka kusema nini? Sipendi tu mambo ya kukosesha. Problem is legalism. Hallelujah.
Haleluya. Legalism. Kwa wakati mwingine watu wahitaji majibu. Kwa nataka nifundishe sasa mbinu za kutiisha mwili, utachoka bure. Hataki kutiisha mwili, anahitaji kuokoka. Haya maneno niliyomwandikia, hata asipookoka kesho, atayarudia tu kesho. Alafu nilipojibu sasa, nimejibu vizuri. Tuendelee ngapi jamani? Angalia kwenye Matendo, tumeweza Matendo ya Mitume 4, kwa Masadukayo ndo walianza kukamata watu pale. Angalia Matendo ya Mitume 5:17 hadi 18. 5:17 hadi 18. Ukiendelea kuangalia namna Yesu anavyojibu maswali, watu watakuona mkorofi. Sababu maswali mengine hahitaji majibu ya maswali, yanahitaji majibu ya kilichoko kwenye moyo. Kwa unapomsikiza mtu akiuliza swali, usipende kujibu swali. Jibu kilichoko moyoni. Haujaelewa. Mbona nafikiri watu wote wanauliza maswali wanataka majibu ya maswali? Kama waamini waulize wanawake. Kuna maswali wanauliza lakini sio wanauliza maswali. Wanajaribu kusema kitu kingine. Wanawake wana tabia hiyo kidogo, wengi. Labda mke wangu ana tabia hiyo. Sasa wake za watu wengi. Hakuuliza swali lakini kwa kweli jibu lake halitaki. Sasa wewe unaenda kujibu anachokitaka, sawa? Hata yeye hajui kwamba ana shida hiyo. Sababu ni ngumu kujua. Mtu mmoja alijitia anajua kujibu maswali ya wanawake. Sasa kwa hiyo nimepungua eh? Jibu lake. Kwa hiyo nataka kuniambia umeona wengine wanene. Utakoma. Na ukijibu tena hilo, mtego, umekosea tena. Wewe nenda pale mhagi, mtulize nini. Najua mke wangu sasa ameelewa kwa nini huwa simjibu maswali yake. Nimependeza. Sababu umependeza inaweza isiwe jibu. Bwana asifiwe wanaume. Na wanawake jamani, hebu jifunzeni namna ya kuuliza maswali jamani. Mseme tumezaliwa hivyo, hapana, jifunzeni. Lakini sasa mwanamke akwambie nisifie, itakuwa ngumu sana. Mnaweza? Mnaweza kusema nisifie? Wanawake mnaweza kusema nisifie? Hamwezi. Hii sio karama, hii kipaji. Matendo ya Mitume 5. Lakini wanawake ni watu wazuri sana. Tunaelewa eh? Ndio maana nimeoa. Angekuwa ni mtu mbaya nisingeoa. Na uzuri mmoja tunawaelewa, kwa hiyo hamna shida. Tunatakiwa tuwapende sana. Wanaume mmesikia hiyo eh? Hiyo kipande hiyo. Benedict hawezi kuelewa. Benedict Ebeneza bado mdogo. Hicho kipande mnaweza mkaikata, alafu baadaye mkawatumia watu kama kina Ebeneza pale. Wanawatesa mabinti Sayuni, wanataka wazeeke mpaka wapi? Ele. Umesikia wanawake wanavyochangia eh? Mimi Roho Bwana nionyesha mambo ya kusema wazi kabisa ya kwamba inasema 17 pale, akaondoka kuhani akaondoka kuhani mkuu na wote. Umeona hiyo eh? Ametajwa nani jamani hapo? Kuhani mkuu. Sio kuhani. Akaondoka kuhani mkuu. Unajua kuhani nani? Watu ambao wanaonekana si wasomi. Unajua wanawadharau eh? Wanasema hawa mbona hawajasoma kina Petro. Lakini wanawapa tabu. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, kwenye mabano, hao ndo wale walio wa madhehebu ya Masadukayo. Wapo hapa eh? Wamejaa wivu. Strange eh? Wakawakamata mitume. Unajua wivu wenyewe sio tunda la Roho, ni matendo ya mwili.
Kwa hawa watu ni wa mwilini kabisa. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Yaani sura baada ya sura tukio. Wakaweka ndani ya gereza. Good news. Hapana, mstari uliofuata. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku akawatoa. Malaika hawajui sheria za nje. Kwa hawana sijui procedure. Wamekamatwa bure. Sio wameiba hawa. No, it was the gospel. Kwa aliingilia kati. Sawa. Wakafungua gereza. Alafu akasemaje? Akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno ya uzima huu. Na waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye wakawakutanisha watu wa baraza. Baraza, sema baraza. Hicho ni kikao kikubwa cha Wayahudi kabisa kwenye hekalu. Na wazee wote na wana wa Israeli. Umeona hicho kikao eh? Wakatuma watu gerezani ili wawalete. Kwa hapo sasa, you see, walikamatwa tena, si ndio eh? Haikuishia hapo. Angalia mlango wa 6 8 hadi 15. Sura inayofuata 6 8 hadi 15. Kusoma kuanzia 7 asema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana. Kwa hiyo hesabu iliendelea kuzidi eh? Ikazidi sana katika Yerusalemu. Wow. Umegundua persecution zipo lakini injili haikwami. Si ndio? Jamii kubwa ya makuhani, jamii. Okay. Waliokamata kule nyuma ilikuwa ni makuhani eh? Kinachofuata hapa ni jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Ndio maana wakati mwingine ukiteswa kwa ajili ya injili, ukiacha wale wanaokutesa umewanyima haki yao. Sababu consistency yako kwenye mateso inawaokoa na wao. Nataka nimfurahishe mama yangu, siwezi tena kuhubiri, nimeacha kushare kwenye status, nimeamua tu kukaa nyumbani. Actually umemponza na mama yako asiamini. Unanielewa eh? Umemponza na yeye asiamini kwa sababu boldness yako kwenye injili inawaokoa na wao. Wataendelea kuona ni nini mtoto wetu amekula maharage ya wapi. Kaanza kutafuta. Mstari wa ngapi? Wa 8. Mstari wa ngapi? Wa 8, sawa. Na Stefano, mbona Stefano anatajwa pale, akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Hii ingemzuia asiuawe. Hii amejaa neema, maana yake ilikuwa ni demonstration ya nguvu za Mungu. Plus he was still killed. Kuna watu wanafikiri kufanya miujiza wakati unahubiri injili itazuia persecution. No. Ina attract watu wengi wa kupersecute. Eh? Angalia. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru, maana yake ile alikuwa hekalu, sinagogi la Mahuru na la Wakirene, unaona ni watu walikuwa wanaingia pale, na la Iskanderia na la watu wa Kilikia na Asia, wakaondoka kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hekima na huyo Roho aliyesema naye, hata wakawashawishi watu. Angalia alichokifanya mstari wa 11. Wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Hiyo ndio njia waliotumia kumwattack Stefano. Kweli Stefano alikuwa anamtukana Musa na Mungu? Wewe ndio unaelewa sasa hivi. Lakini wao walitengeneza scandal ya uongo kabisa. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima, mstari wa 10, na huyo Roho aliyesema naye, hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Mstari wa 12, wakataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka kama kawa mbele ya baraza. Angalia, wakasimamisha mashahidi wa uongo. Kumbuka Yesu alisemaje?
Wanenea maneno ya nini? Ya uongo kwa ajili ya jina langu. Maneno ya uongo. Angalia. Maneno haya yalikuwa yanahusu nini? Anasema mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali patakatifu na juu ya Torati. Actually, he was not saying against Torati. Kusoma kwenye sura ya 7. Alikuwa anachambua Torati na application yake iwe sawa. Kumbuka uchambuzi wa Yesu na mitume na uchambuzi wa Mafarisayo. Sawa? Mnakumbuka doctrine kwa Kiingereza inaitwa, kwa Kigiriki inaitwa didache, si ndio? Didache ina maana mbili. Moja, kinachofundishwa, sawa, doctrine, kinachofundishwa au namna kinavyofundishwa. Wanasoma kitabu kile kile lakini wanatoka na vitu vingapi? Viwili tofauti. Namna wanavyosoma na Yesu anavyosoma ilikuwa tofauti. Wanafunzi waliiga namna ya Yesu. Kwa wewe unaona hekalu pale, Yesu anatafsiri. Wao walikuwa hasomi kwa kutafsiri, walikuwa wanakopi. Hiyo kwanza. Kwa sasa ukisoma mambo ya Musa huyakopi, unayapa nini? Maana mambo ya Musa. Kitendo cha kuwapa maana mambo ya Musa, wanafika kwenye conclusion tofauti. Wewe unaona hekalu, unamuona Kristo kwenye incarnation, au unaliona kanisa la Mungu, au unaona waamini. Walikuwa hawaoni mbali, walikuwa wanaona majengo na wanaishia pale. Unaona tohara, Paulo na Yesu walikuwa na tafsiri. Kwa nini walipewa tohara? Ilikuwa ni habari ya kutakaswa, ambao tunatakaswa sio kwa tohara, ni kwa Roho. Wao wamebaki na nini? Tohara. Lazima mtofautiane. Kwa aliapa maana, alifanya hermeneutics, aliapa maana maandiko ya Musa. Wao walikuwa hayapi maana maandiko ya Musa, walikuwa na kopi na kutumia kama hiyo. Kwa kama ni kutokula vyakula fulani, wakawa wali nguruwe. Hivi nafikiri leo Yesu angekuwa hapo hapo na nini kwenye mwili wake, kupeleka mtaani pale, agongi kitimoto, atakula mpaka sehemu ya ngozi, alafu ni Bwana wako. Haleluya. Tumeelewana eh? Yeah. Hii siku tukija tu tukapata ufunuo ya kwamba hataki kula kitimoto, kuna watu watahama hili kanisa. Wa kwanza atakuwa Pastor Levis. Najua tu atahama. Angalia kwenye Matendo ya Mitume 7. 7 baada ya kuhubiri pale mwishoni pale 56 hadi 60. 56 hadi 60. Angalia kilichotokea pale. Mstari 56. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. 57. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Wow. Walikuwa kampani nzuri sana. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Sio mjini, nje ya mji. Sio walikuwa na mburutaji. Walimfungia nani gari wamburute, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Ndio Sauli anaanza kutajwa hapa. Alikuwa ni chief of persecutors. Akapiga magoti, wakampiga kwa mawe. Stefano naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kuuawa kwake. So aliuawa sio kwa sababu alimtukana mtu, wala sio kwa sababu alikuwa anafanya miujiza. What he said, alichokuwa anakisema. Angalia kwenye 8 mbele hapo, sura inayofuata tu, wala iko mbele, iko mbali. Siku ile kukatukia adha kuu. Umeona neno adha eh? Kwa ni persecution. Katika kanisa lilokuwa katika Yerusalemu, watu wote wakatawanyika katika nchi ya Yahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa akiingia kila nyumba. Jamaa alikuwa amekubuhu. House to house evangelism, au to house to house persecution. Kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
Huyu jamaa alikuwa ana enjoy tu akilala kule gerezani. Matendo ya Mitume 9, baada yeye mwenyewe kuamini, angalia kilichotokea. Story ya kwanza, yeye mwenyewe anakuwa heavily persecuted. Kwa unagundua Paulo alikuwa na marafiki, Sauli alikuwa na marafiki kwenye hekalu, alikuwa ni chief mkubwa tu, mpaka anasimamia game ya watu kuuawa. Alipoamini tu kujua kwamba Paulo hakuwa anachukiwa, Yesu alikuwa anachukiwa. Immediately amekuwa threat. Ghafla watu wote ambao walikuwa wanamkubali jana, leo hawamkubali. Hata kama ulimlipia ada kwenye chuo cha Gamalieli, alikulipia Sauli. The moment Sauli ameamini, akawa kituko. Angalia mstari wa 20. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20, tusome mpaka 25. Umefika? Ukisoma 17, Anania alienda kwenye nyumba hiyo akamwekea mikono Sauli, akaona, akajazwa Roho, alikuwa amefunga siku 3. Kuanzia mstari wa 20, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi. Immediately alianza kwenda kuhubiri kwamba Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Kumbuka Yesu anataka kupigwa mawe kwa kuhubiri hivi, eh? Kwenye Matendo ya Mitume, kwenye nini? Kwenye Yohana ngapi? Yohana 8. Walitaka kumpiga mawe kwa sababu alijiita mwana wa Mungu. Sawa? Sawa. Paulo au Sauli, ndo anaitwa Paulo baadaye. Tunaona kwamba ameitwa Sauli, Paulo. Sauli immediately baada ya kuamini, topic yake Yesu ni mwana wa Mungu. Maana yake umefanya nini? Umeleta uwanja wa nini? Umeingia uwanja wa vita. Haleluya. Nao si anachozungumza pale kwenye mstari wa 21. Na watu waliosikia wakashangaa, wakasema, sio huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa kuwa makuhani. 22. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha kuwa huyu ndiye Kristo. Angalia mstari wa 23. Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri, sema wakafanya shauri ili wafanye nini? Wamuue. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Watu wajua kufanya kazi zao vizuri. Day and night, mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshusha ukutani, wakimtelemsha kwa kikapu. Mtu mzima anaanza kuwekwa kwenye vikapu, anashushwa kupitia nani, ukuta. Immediately persecution. Matendo ya Mitume 12. Kuna persecution kadhaa nimeziacha hapa, nitazielezea kwenye session inayofuata. 12 mstari wa kwanza tusoma mpaka mstari wa pili, alafu tena mstari wa 5. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa makanisa. Hapa pekee ndo tunaona mwanasiasa ameingia. Sawa eh? Herode mwanasiasa ameingia hapa. Na hapa mwanasiasa aliingia kwa sababu ya influence ya watu wa dini. Haleluya. Kwa sababu alikuwa akifanya haya, alikuwa anafurahisha watu wa dini. Angalia. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Naye akiona kuwa imewapendeza Wayahudi. Umeona maneno eh? Imewapendeza Wayahudi. Kwa alifanya for political reason, lakini influence ilikuwa church. No, ilikuwa not church, ilikuwa ni religion. Ilikuwa ni dini, si ndio? Sasa unajua wanasiasa wao wanafanya siasa kwa mtaji unaitwa nini? Watu. Wakati unavyofurahisha watu sana, popularity ile ndio inakupa nafasi zaidi, si ndio? Yeah. Angalia Wayahudi akaendelea na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Na anataka kufanya zaidi eh? Siku hizo zilikuwa sikukuu ya mikate isiyochachwa. Kwa aliacha kwa sababu ya sherehe.
ya Kiyahudi pia, ilikuwa sherehe ya kidini, the day of unleavened bread. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vingapi? Vinne vya askari wanne wanne. Kwa ni askari wangapi walikuwa wanamlinda? 16. Anamlinda mtu huyu mmoja. Sijui aliona nini. Mbaya zaidi, alivyokaza zaidi vyuma ndivyo vilivyolegea. Sababu ndio pale pale aliokolewa na malaika. Angalia mstari wa ngapi? Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wanne wanne wanne, wamlinde vinne vya askari wanne wanne, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu ili afanyeje? Unafikiri akafanye show? Ilikuwa ni machinjio yaendelee. Mstari wa 5, Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa tumeona kwamba Petro mwenyewe alikamatwa na kuwa persecuted. Turuke 10 na ngapi, twende mpaka 16. 15 kuna persecution ambayo nitaelezea pia baadaye pamoja na ile ya 11 kwenye siku zinazokuja. Mstari wa 10 na ngapi? 16. 16. Sura ya 16, sorry. Sura ya 16. Sura ya 16. Haya ni mambo mengine. Mstari wa 22 hadi 24. 16 22 hadi 24. 22 hadi 24. Hey. Hii ni Sauli na Sila au Paulo na Sila. 22. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Umeona hiyo? Wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Umeona sana eh? Na akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. So, na wao walikamatwa wakati wa ndani, Paulo na Sila. 17 mstari wa 2 hadi wa 9. 17 mstari wa 2 hadi wa 9. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa, the gospel, na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyo ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila. Na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Kwa watu wengi walipokea Injili. Na watano, na Wayahudi wakaona wivu, sema wivu. Okay. Wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema. That's stupidity. Watu ovyo ndio waliotafutwa. Watu unajua mpaka wameandikwa watu ovyo. Ni ovyo kweli kweli. Mobu, sema mobu. Katafuta mob, maana yake hapa ni sawa na viongozi wa dini wanaenda kutafuta panyarodi kupambana na mtu anayehubiri Injili. The wickedness in display. Ni ushetani wa kiwango cha PhD. Kuna ushetani gani mkubwa kuliko huu? Mobu. As they can do. Wakati siko Single Garden niliambiwaga mtu aliwaambia watu, yaani huyo Apostle Shemeji huyo ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Alafu anapo derive facts. Hey, yaani wao wanasema alafu kweli. Alafu mtu amekaa nyumbani akauliza maswali. Ni kijana? Ndio. Ana gari? Ndio. Ana hivi? Ndio. Nina nini? Ndio. Hapa akatengeneza story. Movie akatengeneza.
Alafu huyu anaambiwa yeye si ajui. Sasa naye anakuja kuhakikisha ana gari, ndio. Ana vijana wengi kanisani kwake, ndio. Amekaa kisela, anavaa jinsi, ndio. Atakuwa anavuta bangi huyo. Wanakuaga na mikesha, ndio. Kwenye hiyo mikesha anawapanga mbinu za kwenda kuuza madawa. Wanakuwa na kambi ya siku 3, ndio. Kwenye hizo kambi ndio wanakulaga ya madawa, alafu wanasafiri. Si unajua kwenye mkesha, kwenye kambi siku ile ya 3 wanarudi. Nyie ndo mnakula madawa kulevya, alafu nawatuma. Sasa tufanye juzi ile ndefu, ndio nimewatuma mbali. Nimevuka mipaka nyingi sana. Siku 5. Sana. Unauliza hii story kaitengenezaje? Yaani unajua unahitaji kuwa makini sana. Yaani watengeneza movie. Naenda kwenye kioo unajiangalia, oya ni mimi nasema au mwanangu hiyo poa kawaida, ushaitoka Freemason, kwa hiyo ushazoea. Ushaitoka shetani kwa Freemason, lakini ndio upo. Are you Freemason? Yes! Because I'm free. Unaweka wimbo kabisa. Umeona itengenezwa mobu. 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 Kuna mtu mmoja aliniaccuse siku moja kwenye mitandao, aliandika nikasoma. Nikasoma machozi yananitoka. Anasema nini? Alafu nika left hilo group akasema, that was harsh. Yaani hiyo sijawahi kumwambia mtu yote na sitawaambia. Hiyo somo nasema nasoma nini? Mimi? Anaweza akasema, kuanzia leo mimi nitahubiri nikifika mbinguni. By the way, Bwana atanipa taji. Washafika wangapi? Najua mamia watakuwa wameshafikiwa na Injili. Sasa hiyo hekima haifai. Unaendelea mpaka pumzi ya mwisho. Mobu inatengenezwa kabisa. Nikasoma namna mtu alivyo derive facts zangu zingine asije kuzifikiria. Kumbe anajua niliacha kazi lini, niliachaje. Anasema aliona ya kwamba biashara nani kazi hailipi, inacholipa ni Injili. Kwa akaanza kumanipulate, akaandika, yaani unaona, akaacha siku fulani. Sasa amefanya kazi hii, research ni top, lakini ilikuwa nia ni ovu, nia ni ovu. Na niliandikaga article moja kudefend ile usimwite mtu baba duniani. Kumbe ni doctrine ya dini yao, ya kwamba wao hawataki kabisa kusikia neno baba. Na hivyo hata baba wa imani yenyewe hawataki, japokuwa Paulo alikuwa anatumia. Kwa hiyo ilikuwa ni nimepiga doctrine ya dhehebu zima. Wacha watu wafanye utafiti sasa, maana huwezi kujibiwa kwa doctrine, kwa sababu umeandika read more nyingi, read more, read more, read more, read more. Inabidi wa unread hizo more zote, inabidi nao waandae article ndefu. Hawana. Simu zinapigwa, alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Wewe nikwambie, watu wakishindwa kukuattack kwa doctrine watafanya kitu kinaitwa character assassination. Wataenda mpaka Vodacom. Wataomba, watalipa hela wapate chat zako za mwaka 1952. Hallelujah. Umeona kile kinachofanyika, eh? Mobu. It's wicked. It's wicked. Na wao wanahubiri wokovu ati. Alafu wokovu gani? Jitahidi kwenda mbinguni. Umeona vichekesho, eh? It's not a sad story. I rejoice always when I say it. Wakati huo nililia kwa sababu nilikuwa mjinga. Siwezi kulia tena. Sasa hivi ngozi ishakuwa ngumu, nayo furaha ya roho, naelewa cha kufanya. Kwa hiyo nikicheka, yeah! Woo! Hey! Sasa nimetambua kwamba haya ni mambo ya kawaida.
Tano mwanangu. Hii fresh tu. Shako ba. Umeona kinachotokea eh? Yeah, so ni mambo ya kihuni. Ni mambo ya kihuni. Yaani kama ukutani na wahuni uhubiri injili. Uhubiri injili. Yaani leo mpaka nimekumbuka hizo. Do. Mstari wa ngapi tulikuwa? Watano. Na Wayahudi wakaona wivu wakajitwalia watu kadha wa kadha, watu hovyo wasio na sifa njema. Can you imagine that? Kwa hawakwenda hata kutafuta wanasheria, ni watu hovyo wasio na sifa njema. Nao wakawakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini. Umeona eh? Kwa wao ndo wanafanya ghasia. Lakini inatakiwa ionekane kwamba wewe ndo umesababisha ghasia. Umeelewa? Kwamba ghasia inatokea alafu inakuja kutafuta mhubiri anayehubiri Sinza. Hii ndiye anaweka political unrest kwenye nchi. Can you imagine that? Angalia watu wakawaendea watu wa nyumbani, nyumba ya Yasoni, wakataka wapeleke mbele ya watu wa mji. Walipowakosa wakamkokota Yasoni, maana yake mitume hawakupatikana kule, na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Sifa njema. Umeona watu wanatumiaga mstari kama sifa njema eh? Hii sio sifa nzuri. Ilisemwa na nini? Watu hovyo. Mapinduzi hapa walikuwa wanamaanisha walifanya political unrest. Wameharibu kila mji waliopita. Kwa hiyo ilikuwa ni kumaindiwa. Angalia mstari unaofuata anasema wakawakaribisha watu wao wakaenda mstari wa 7, na Yasoni amewakaribisha. Angalia mambo namna walivyopindua mji, walipopindua ulimwengu. Na watu hao wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari. Kwa hawakupindua mji kwa kuhubiri Injili. Kwa sio sifa, sio nani. Kusoma nje ya muktadha unaona watu waliopindua Dar es Salaam, sio maana hiyo. Hawa walikuwa wameshtakiwa ya kwamba wamepindua mji kwa kwenda kinyume na amri za kiongozi wa kisiasa Kaisari. Hiyo zamani nilikuwa tunatumia hapo, kwa rafiki zangu walikuwa wanajiita wapindua ulimwengu. Kutoa tu ilikuwa ni ujinga. It was not a good reputation. Haikuwa reputation nzuri, si ndio eh? Wakisema kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. What? Tangu lini Yesu anacompete na wafalme wengine? Mstari wa 9, mstari wa 8, wakafadhaisha ule mkutano na wakubwa wa mji waliposikia hayo. Maana yake waliaminiwa eh? Nao walipokwisha kumtoza dhamana Yasoni na wenziwe, wakaacha waende zao. Kwa hapo walipigwa nini? Fine. Wakaachiwa. Hela za watu zimetoka bure. Angalia mstari wa 31 na 34. Kwa kuna namna nyingi za watu kufanya persecution. Ngoja tuone 31 na 34 kwenye hiyo sura. Kwa maana ameweka siku atakayohukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua. 17 eh? Mstari wa 32. Hata waliposikia habari za ufufuo wa wafu, Masadukayo walikuwepo eh? Walifanya dhihaka wakisema, tutakusikiliza tena kwa habari hiyo. Basi Paulo akaondoka akawaacha, baadhi yao wakashikamana naye wakaamini. Nao walikuwemo akina Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari na watu wengine pamoja nao. Umeona dhihaka eh? Kwa walitumia nini hapa? Mockery, walidhihaki. Kwa hiyo na yenyewe ni form of persecution. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 4 hadi 6, sura inayofuata mstari wa 4 hadi 6. 18 mstari wa 4 hadi 6. Kwenye kizazi chetu unaweza ukawa unakuwa attacked online. Unazizoea mpaka unasoma post unajua hii inanihusu. Alafu unacheka tu sasa, unacheka mpaka unahisi hivi nacheka unakenua meno. 18 4 hadi 6. Mmefika? 4 hadi 6. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, huyo ni Paulo, Akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Mstari wa 5, hata Sila na Timotheo alipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Mstari wa 6, walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakunguta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu yenu, juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Kwa aliavoid baada ya wao kukataa, akaelekea kwa watu wengine. Lakini walifanya nini? Walipingana naye na kumtukana Mungu. Hawakumpiga, lakini they was harshly against him. 19:9 alienda pia Efeso, akaanza kuhubiri huko Efeso. Pale mstari wa kwanza anasema, ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Mstari wa 9, baada ya kuhubiri, mstari wa 8 pale, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mingapi? Mitatu. Akajua ameeleweka. Miezi mingapi? 3. Kila Jumamosi, sijui kila Sabato walikuwa wanakutana. Kila Sabato kwa miezi mingapi? Mitatu. Kwa maana yake ni wiki ngapi? Wiki tatu. Wiki ngapi? 3 mara 4. Wiki 12. Kumbe alikuwa anamtegea tu, sio amemuelewa. Hivi unajua kuna mazingira ambayo kuhubiri mpaka watu wakaelewa ni kazi. Unajua kwa nini? Kwa sababu anahubiri kwenye mixed multitude, anahubiri katikati ya watu ambao wanampinga na wanaojitahidi kumuelewa. Most of the time kama wanaokupinga ni wengi, kila ukimaliza kufundisha wanakutana kutia maji kile ulichokisema. Kwa wale ambao ni wachanga ndio wamesikia kwa mara ya kwanza, hawawezi kulipokea lile neno. That's why ni strange sana kwenda kuhubiri kwa watu ambao hawaamini Injili, alafu unapewa dakika 10 utafikiri wataamini. Mtu alihubiri wiki siku 12. Siku 12. Siku 12. Ina maana wanapokutana Jumatatu mpaka nani hizo siku 6 za wiki walikuwa wanafanya nini? Wanadiscard kile ambacho walikuwa wanasema. Bora hata wale watu wa Beroya. Beroya walikuwa hawatafuti kwa ajili ya kumpinga Paulo, walikuwa wanatafuta kwa ajili ya kuangalia kama anayoyasema ni sahihi. Basically sio kwamba walikuwa wameamini, walikuwa wanataka kujua ukweli na matokeo yake waliamini. Lakini watu ambao ni wapinzani hawana mpango wa kuamini, wanatafuta kwa ajili ya kukosoa. They always get the right ways. Sawa? Na watapata wanachokitaka. Mstari wa ngapi? 9 hiyo. 19 ngapi? 9. Kwa mstari wa 8 anasema akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa shujaa kwa muda wa miezi 3 akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Bila shaka alikuwa anahubiri habari za Yesu, si ndio eh? Ya, ufalme wa Mungu sio kupata magari, majumba, ni kumwamini Yesu Kristo. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Sema mbele ya mkutano. Kwa ina maana watu publicly unaweza kuhubiri, anasimama mtu anaanza kunyofoa yote uliyohubiri. Umewahi kuona eh? Yaani unamaliza kuhubiri, unamaliza session, anasema unajua mwe makini sana. Mwe makini sana. Wewe ndio umetoka kuhubiri. Mtu amepewa nafasi ya kusoma matangazo. Anaanza mwe makini sana. Si usome matangazo. Nimesema tu tuwe makini, unajua injili zingine siku za mwisho hizi. Siku za mwisho hivi tuwe makini. Tuwe makini na nini? Mwenyewe hata ajue makini na nini. Ila tu kwa sababu amesikia kitu contrary na alichokuwa anakiamini siku zote. Mstari wa ngapi huko? 9. Lakini wengine walikaidi wakataa kuamini, wakitukana ile njia ya mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akatenga wanafunzi, akawajia nao kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Actually, the moment una sehemu ambao kuna watu wameamini ambao wako wasioamini, namna ya kuwasaidia walioamini kuwatoa kwenye kundi hilo. Kuwatoa kwenye kundi hilo. Na focus na wale walioamini. Akafocus na wale 12, bila shaka ndo waliohubiri Asia yote kaenea injili, kwa sababu Paulo asingeweza mwenyewe. Haleluya. Paulo angeendelea kukomaa na masinagogi ya watu na mahekalu, angeendelea kila siku unafundisha wanatia maji, unafundisha wanatia maji, sababu ya influence, sababu ya ushawishi wa wale ambao hawaamini, na walikuwa wengi. Ndio maana hapa alitoa wanafunzi wangapi? 12. 12. Actually ndio hao 12 aliowahubiria pale juu kwenye Sura kuanzia mstari wa 4. Aliwaambia mlibatizwa ubatizo gani? Na maana alichukua muda kuwahubiria, akasema twendeni hekaluni. Ngoma ikawaka. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yeah. Sawa. Sehemu kubwa ya persecution tunaiona kwenye Matendo ya Mitume. Kidogo zimetajwa kwenye nyaraka, lakini zimetajwa kama kuwatia moyo kwenye nyaraka, kuwatia moyo kanisa, makanisa ambayo yalikuwa yanapitia kwenye dhiki au adha mbalimbali. So, hatutasoma kwa undani, lakini nataka tusome tu baadhi ya mambo ambayo yametokea. Sababu nyingine zilizokuwa wanafanya watu wapinge. Okay. Wewe kwanza some hapa. Angalia kwenye kwa Timotheo wa pili. Kabla sijasoma Timotheo wa pili, naomba niseme jambo. Kuna persecution ambazo zinatokea kwenye kanisa, sio za watu wasioamini pase, lakini ni watu katikati ya waamini ambao wana changamoto kadhaa. Nitakuonyesha. Wana changamoto kadhaa. Kwa wanaweza kusababisha persecution in the church, sio kwa sababu hawana Yesu, lakini kwa sababu ya baadhi ya mambo. Ngoja nikuonyeshe. Matendo ya Mitume 20 iko mbele hapo. Na nitakuonyesha sign. Nasoma Matendo ya Mitume kwa sababu nataka nisome habari za Timotheo. Na Timotheo alikuwepo Efeso na alikuwa kati ya wazee ambao Paulo aliwaita Mileto. Kwenye mstari wa 17, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Sema wazee wa kanisa. Kwa hawa ni watu ambao walikuwa ni viongozi. Lakini persecution katika kanisa inatoka katika viongozi, watu ambao wanaitwa leaders, elders. Angalia mstari wa 28, jitunzeni nafsi zenu. Anaendelea kutoa speech yake Paulo. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka chini, ameweka ninyi kuwa waangalizi, ni viongozi eh? Episkopos, ndani yake mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Umeona anavyowaambia eh? Ni kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mstari wa 29, najua, Paulo anasema najua, na anaongea na viongozi hapa, alikuwa haongei kanisani. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu. Anawaita mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu wakali haimaanishi naturally walikuwa karibu na mbuga, alikuwa karibu na Ngorongoro au Serengeti. You're talking about people. Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi nani? Viongozi. Ninyi nani? Viongozi, wazee, waangalizi, maaskofu, mashemasi. Tungehitaji leo ndio majina kama hayo. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu. Umeona eh? Wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa mtu anaamua kusema vitu ambavyo havipo kwa ajili ya nini? Influence, umaarufu, fame. Kwa hiyo anazungumza kwamba fame inaweza kapase lengo la ile kutaka kuonekana. Sijui tumie lugha gani? Sababu anasema wakitaka wawaandamie wao. Maana yake kuna mfumo wa uongozi, lakini hataki wakae kwenye ule mfumo uliopo, wanataka kugain popularity. Bwana asifiwe. Unajua injili inaweza ikahubiriwa kwa sababu nyingi. Sawa? Inaweza ikahubiriwa with pure heart, pure heart, pure, P-U-R-E, au inaweza ikahubiriwa kwa nini? Kwa lengo la kupata umaarufu. Na doctrine inachambuliwa, lakini lengo haliko sawa. Umeona anachokisema hapo? Anasema with that anawaita watu hao nini? Mbwa mwitu, kwa sababu hawana nia ya Kristo. Anaita mbwa mwitu. Angalia anachofanya. Wawaandamie wao. Maana yake ni lengo ni kutaka, unaona, waandamie wao eh? Kwa focus ilikuwa ni wao. I'm doing it Ni kama na rahisi tu kujua in the local church. Kwa miaka michache unafanya huduma utajua tu. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa sababu sio lengo la somo hili, I'm not going to say it kwa undani. Angalia Timotheo anavyoambiwa. Kwa waraka wa kwanza wa Timotheo, kama umechambua nyaraka zote hizo, wa kwanza wa Timotheo ni maelezo ya namna ya kumanage kanisa. Waraka wa kwanza wa Timotheo ni barua ya kiuongozi. Yaani kama hujui namna ya kuongoza kanisa, waraka wa kwanza wa Timotheo utakusaidia sana. Lakini waraka wa pili wa Timotheo ni kama consolation. Ni kama kumtia moyo Timotheo kwa sababu ya changamoto ambazo zilitokea ndani ya kanisa. Kumbuka aliwaambia. Sawa? Halo? Kwa hiyo ilikuwa neno la hekima. Akasema jamani, mimi naondoka ila watatokea mbwa mwitu huko kwenu. Ndio maana anawaambia kabisa, pigana vita, pigana, usiache, usifanye nini, endelea. Angalia, ngoja tuonyeshe kwa haraka. Hapo na dakika zangu mbili hapo. Kama sio mbaya. Dakika zao kadhaa. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili kwanza. Tuangalie tu Paulo alivyokuwa anasema. Tutasoma tu alafu tutaangalia mazingira ambayo Paulo alikuwa nayo, si ndio eh? Timotheo wa pili 1 anapoanza kabisa mstari wa 3 anamwambia, namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi. Muone hiyo dhamiri safi eh? Eh? Tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha. Umeona machozi eh? Okay, nikikumbuka imani yako, imani ulionayo isiyo na unafiki, sema isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki kuwa wewe unayo. Angalia, anasema anakumbuka, atamani amuone, anakumbuka machozi yake. Hiyo inatajwa mwanzo kabisa. Angalia mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo wa kiasi. Mtu anapokuambia Mungu hakutupa roho ya woga, he must have been fighting something. Eh? Aweza kama mazingira ya mnakula bata, Mungu hajatupa roho ya woga. Yeah, Mungu hajatupa roho ya woga. Ndio mnakula bata, mnakula juisi. Ni mazingira ambayo mko kwenye tough situation. Ndio unaweza kukuta mtu anamwambia Mungu hajatupa roho ya uoga. Eti jamani. Eh? Mnaenda kula bata na mpenzi wako. Mungu hajatupa roho ya uoga. Uoga wa kula. Eti jamani. Umemshika baby mnaenda kula pizza. Mungu hajatupa roho ya uoga. Uoga wa kula pizza. Umeona? Kwa kuna mazingira, sema kuna mazingira. Kuna mazingira mambo yalikuwa hayavutii. Akasemaje mstari wa 8? Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake. Eh? Bali uvumilie mabaya. Alikuwepo eh? Unavumilia kitu ambacho hakipo. Pamoja nami kwa ajili ya Injili na kwa kadri ya nguvu ya Mungu. It must be ilikuwepo Efeso. Ni sawa eh? Mstari wa 15 unasemaje? 15. Waijua habari hii ya kuwa watu wote, anamtia moyo eh? Watu wote walio wa Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao ni Figelo na Hermogene. Hawa walikuwa ni waamini eh? Wakamuepuka nini? Paulo akabaki mwenyewe, Lone Ranger. Na alihubiri. Unasoma kwenye Matendo ya Mitume 20:10, Asia yote ilipokea Injili. Asia hiyo hiyo mwanangu alikuwa abandoned. Nini? Washikaji waligundua hii dini ni kwa ajili ya kupatia umaarufu. Kwa hiyo akafanya nini? Akamwacha. Angalia. Angalia mstari wa ngapi? Mstari wa mlango wa pili 16. 2:16, angalia 16. 16 anasema hivi, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo sio ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Kwa hawa ni watu ambao walikuwa wanaweza kudiscuss na Timotheo. Sawa eh? Wataendelea nini? Katika maovu. 17, neno lao litaenea kama donda ndugu. Kwa hiyo alikuwa anahubiri eh? Akataja majina, miongoni mwao hao wamo Himenayo na Fileto. Jamaa, unajua Paulo mpaka kutaja watu majina ilikuwa ni issue nyingine.
Kwa sababu kusoma kwenye nyaraka Paulo hawataji watu wenye makosa kwa watu ambao sio viongozi. Hii ilikuwa ni private letter. Sawa eh? Hii ilikuwa ni barua ambayo haisomi mbele ya kanisa. Tumeelewa eh? Ndio maana akataja nini? Watu, majina. Paulo never mentions. By the way, nawaambiaga watu hata kuhubiri injili, huwezi kuwataja watu wanaofanya vibaya. Unasimama mbele hapo unaanza kumtaja fulani, fulani, fulani. Kuna mtu yuko Facebook, nimemblock jana, juzi. Kaanza kuja kutype kwenye wall yangu, anawataja watumishi nini kama fulani fulani fulani. Sasa hii hapa unafanya nini? Huyo mtu anataka kutuongezea persecution unnecessary. Yaani sasa tuone kama tuna, mimi hata sifahamu. Lakini kiukweli anajiita mwamini ila kwa kweli mtaabishaji. Kataja majina ya watu pale kawatag na nini. Cha kwanza nika delete, cha pili nika block. Sababu hawezi kuwa na nia nini? Nia nzuri. Nikatafuta mchungaji wake. Nimemkosa lakini bado namtafuta mchungaji wake. That's the wrong way ya kupresent injili. In fact, hawa nao ni watu wa Efeso, ni sawa kusema watu hawa wako Sinza. Kwa hiyo imagine mimi nimetengeneza kanisa Sinza miaka 10, alafu nikaitwa Marekani. Alafu ghafla nikamwambia, wewe mwanangu, watainuka vichaa huko watakuzingua. Katika mahali. Kwa hiyo unaandika waraka kule kumtia moyo Ebeneza. Kwa hiyo naambia kuna fulani na fulani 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 fulani. Umeona kinachotokea eh? Kwa hiyo ni watu ambao sio watu wa sehemu nyingine. Mbona mnaambiana ni nyinyi ndio mtakaoinuka? Umeona kinachotokea eh? Kwa hiyo unakuta Tanzania. Umeona kinachotokea? Kwa hiyo ni watu ambao wako kwenye kusanyiko lao. Sio watu wa nje. Well, it's not wise kuanza kutaja fulani anahubiri mapumba nini na nini. No. No. Actually, namna bora ya kudili na watu wanaohubiri mafundisho potofu sio kwa mention. Wewe piga ile kweli. Si unayo? Wewe nyoosha tu. Tukute unapiga notes za kutosha. Una kambi ya siku 40, au sio? Si unataka kuyafuta? Dawa ya mafundisho ni nini? Mafundisho, sio kutajana majina. In fact, ukitaja ndo watu wanajisikia wanamtaja mtumishi, ndo wanatiwa moyo kwenda kutafuta, anamuonea kwa sababu si hawajui. Si ndio? Kwa huyu mtu unayemtajia kwamba fulani anafundisha uongo, huyo unayemtajia mwenyewe hajui kweli. Si ndio? Kwa hiyo atakushangaa wewe. For the best way is to preach. Kwa hawa walikuwa ni wahuni kwenye kanisa ambao walikuwa wanafanya mambo ya kihuni. Angalia mlango wa 4 mstari wa 5, namalizia hapo. Mistari michache tu hapa. 5, 4, 5 pale. Anasema bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Ametaja tena mabaya eh? Ametaja mabaya tena. Vumilia, fanya kazi ya mhubiri wa timiliza huduma yako. Angalia mstari wa 10 na ngapi hapo? 14. 14 anasemaje? Iskanda amemtaja mwingine, mfua shaba, alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawa sawa na matendo yake. Paulo unamaanisha nini hapa? Shida unawaza Bwana atamuua, atampiga. No, haina maana hiyo. Nao ujihadhari na huyo kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. 16, katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hili. Umeona ameeleza namna Bwana atakavyomlipa eh? Wewe usome nje ya muktadha, nenda taratibu. Bwana asifiwe. Umeona alichokisema hapa eh? Yeah. Mstari, angalia Yohana, waraka wa 3 wa Yohana. Iko mfupi tu pale, hata kusema some waraka wote tunamaliza leo leo. Lakini nasoma mstari wa 9 hadi 10. Paulo anawataja wengine. Nani huyu nani? Huyu mzee Yohana. Waraka wa 3 wa Yohana iko sura moja tu, mstari wa 9 hadi 10. Nasoma 9. Nasoma mstari wa 9 hadi 10. Iko chache tu pale. Kila nikifungua Yohana, Yuda anakuja. Yuda ana nini?
Naliliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe, umeona ambaye apenda kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Umeona huyo shida huyo mtu? Ameandika waraka, Diotrefe akachukua, hakutaka isomwe. Sawa? Shida ya Diotrefe ni umaarufu, showbiz, mtu wa mataito, alitaka aonekane, ambaye apenda kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija kwenu nitakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshi kwa hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. It was in the church. Yohana anawatuma watu, jamaa anawazuia, na ukionea huruma, jamani, mbona hao ni watumishi wa Mungu, ametumwa na baba yetu, anawatoa. Ilikuwa imenuka mwanangu. Vita ni vita muna. Shida yao umeona eh? Matendo ya mwili yalianzia wapi? Walitaka kuwa wa kwanza. Walitaka kuwa wa kwanza. Haleluya. Walitaka kuwa wa kwanza. Actually, hichi ni kitu kikubwa sana cha kujilinda nayo ukipewa nafasi ya uongozi. Uongozi unatakiwa kufundisha humbleness zaidi kuliko pride. Bwana asifiwe. For fame, name, kutaka majina makubwa, sometimes kutaka fedha. Kuna sehemu ameeleza kwenye ile Matendo ya Mitume 20, hatujasoma yote. Wengine kwa sababu ya kutaka mapato ya aibu. Kutaka mapato ya aibu. Kwa hiyo vitu hivyo vinawaharibu watu kabisa. Practically, you can see every day. Leadership inasumbua kwenye kanisa kwa sababu ya mambo mawili: watu kutaka majina na watu kupata mapato ya aibu. Kwenye Matendo ya Mitume 20 ameeleza vizuri kabisa sababu kuu mbili ni hiyo, kuwavutia watu na watu kutaka mapato ya aibu. If you are not free from money, uongozi utakuwa ni mzigo sana. Hiyo 20, tulikuwa tunasoma 20:17, kuanzia 17. Nisome tu ya watu malize, tutaenda kuomba. Angalia mstari wa 32, anasema kwenye 20, Matendo ya Mitume 20:32. Basi sasa kwenye hicho kikao Paulo anaendelea kusema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. 33, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Umeona anachokisema eh? Okay. Hapo juu amesemaje? Tena katika nyinyi wenyewe watainuka watu wenye kusema mapotovu, wawavute hawa wanafunzi wawaandamie. Umeona eh? Wawaandamie. Unaona outcome yake inaonyesha sikutamani fedha. Asingewaambia kama asingejua kama ni shida. Na ndio maana alimwambia Timotheo, shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Sasa inabidi ielezewe anamaanisha nini. Anasema shina la mabaya yote pale, discussion ilikuwa sio kuiba, kuvuta sigara. Shina la mabaya, doctrine inayotamkwa pale, kilichosababisha watu wengine wakaamua kutofautiana na Timotheo, wakaamua kufundisha tofauti, ilikuwa ni nini? Penda fedha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Actually, ukiwa na kanisa lenye watu 20, watu wawili, watatu, wanne, huwezi kuona kama hilo ni tatizo. Ngoja mfike 200, 300. Vyombo vya sadaka vianze kusoma milioni 1. Unaweza kugundua kuna majoka yamekaaga tu mahali. Mbona mwanangu tulikuwa tunahubiri injili kwa niaba. Na mimi nataka kijiti changu apostle. Wanatoka Makisa anakuja na huduma yake na Gwaki International Ministry. Anakuja na Gwax International Ministry. Hapo anafungua wapi? Hapo. Hapo chini. Hapo chini. Hapo kuna chini. Hapo akuta na Steven. Paulo alisema hivyo hivyo. Steven nakutania. Sio ukamwangalia kwa jicho la tahadhari. Kwa fame ni vizuri uruhusu injili ya Kristo ikuponye kwenye maeneo haya mawili before you continue in leadership. Hallelujah. Tumeelewana eh? Yeah. Tunaweza tukasimama. Tumshukuru Baba. Na habari njema ni kwamba ukisubmit kwenye neno la Mungu, neno la Mungu linakusaidia. Si unaelewa hiyo eh? Neno la Mungu, hakuna karakta ngumu. Hata siku moja usije ukawaza mimi nimeshindikana. No. Karakta ngumu. Kwa hiyo tunatiwa moyo ya kwamba persecution is a part of the gospel. Kuchukiwa kwa ajili ya injili kupo, lakini haiwezi kuzuia injili. Tutaangalia Jumapili ijayo namna inafanya kazi. Pamoja na hayo, tunaomba kwa ajili ya ujasiri kila siku. Mmegundua sasa kwa nini tunaomba kwa ajili ya ujasiri kila siku? Kwa kupambana na wanaotupersecute nje ya local church, tunafanyeje? Tunaomba kwa ajili ya ujasiri kila siku, si ndio? Kupambana na wanao persecute kutokea ndani, tunaomba nini? Ukuaji wa kiroho kila siku, si ni sawa eh? Yeah. Yote hayo you have the way to do. Unaweza ukafungua kinywa chako ukamtukuza Baba dakika mbili, alafu tu rasho brekadala hasebi amando. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Hebu fungua kinywa chako mtukuze Baba. Fungua kinywa chako mtukuze Baba. Fungua kinywa chako mtukuze Baba. Thank you Jesus. Rebalose gebalahazo. Megedosa bregabazo. Siku zote tunahitaji msaada wa Mungu katika kutenda kwetu kwa habari ya Injili. Medo bregadaze setelemanda. Ndio maana Injili ni kazi ya Roho. Rebalazo segetelemanda. Tunao hakika na nguvu za Mungu kwenye utendaji wetu, kwenye huduma. Tunawezeshwa na nguvu za Mungu. Tunawezeshwa na nguvu za Mungu kufanya huduma regardless hata kuwepo na persecution za aina zote. We have the power of God. Yesu huyo aliyeko ndani yetu hakuweza kuzuiwa na waliompinga. Hakuweza kuzuiwa na waliomuua. Hakuweza kuzuiwa na kaburi. That spirit still working in us. Inatenda kazi ndani yetu. Hakuna mazingira yatakayozuia injili Tanzania. Tunasonga mbele kwa nguvu za Mungu. Tunaomba kwa ajili ya ujasiri wakati wote. Kila mmoja wetu anaimarishwa kutenda zaidi, akijua ya kwamba injili ni kazi ya Roho. Kunyamaza kwangu ni kuwaruhusu watu wengi wapotee. Kunyamaza kwangu ni kuruhusu watu wengi wasipokee haki ya Mungu inayopatikana bure. Kwa hatuwezi kunyamaza. Hauwezi kunyamaza. Hakuna kitu kinachoweza kufunga kinywa chako. Hauwezi kuwa na uoga wa aina yoyote. You are bold. Utaitwa majina, lakini yale majina hayatakusumbua. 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 Yesu aliitwa majina ya ajabu. Aliitwa ni mlevi, lakini hakuacha kuendelea na misheni yake. Paulo alimpiga mawe, lakini aliendelea. We can move on with the gospel. Hatuwezi kuzuiwa. Jione ukiwafikia watu wengi zaidi, ukizaa wanafunzi wengi zaidi, ukiimarisha watu wengi zaidi, pamoja na hizo changamoto, lakini unazo nguvu za Mungu. Ndio watu tunaona kwenye Matendo ya Mitume, malaika walikuwa wanafungua milango, kamba zina katika gerezani. Is a supernatural activity. Ni nguvu ya Mungu inatenda kazi pamoja na sisi. Nguvu ya Mungu inatenda kazi pamoja na sisi. We are empowered by the Spirit of God. Haya ya ya. Hatuwezi kuzuiwa kabisa. Hatuwezi kuzuiwa. Hakuna persecution inaweza kutuzuia. We shall speak the gospel to the end. Mpaka sauti ya mwisho.
Taendelea kusema injili. Uongo utatungwa, lakini mwisho wa siku itafahamika ni uongo. Mwisho wa siku itafahamika ni uongo. Wengi waliotusema ni waongo, wenyewe wanahubiri sasa hivi injili hiyo hiyo. We remain there. Tunabaki kwa sababu wanaotusikia nao wanaendelea kuokolewa na ujumbe huu. Ezegebosaya. Because of Jesus we can overcome. We can overcome. Kama walimkubali yeye, watu wataendelea kubali kile tunachokihubiri. Wataendelea kupokea. Wataendelea kupokea na watapata pattern ile ile. Watawaambia na wengine. Na hatimaye nchi hii itaenea injili. Mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, chuo kwa chuo, chuo kwa chuo, kimbweta kwa kimbweta, darasa kwa darasa, kituo cha kazi kwa kituo kingine, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Injili inapita, injili inapita, injili inapita. Tunao ujasiri, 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 tunao ujasiri. Hatuyazuii maneno yetu tena, hatuyazuii maneno yetu tena. Tunafungua vinywa vyetu, tunafungua vinywa vyetu. Na tazama wengi wanaokolewa, na tazama wengi wanaokolewa. Tunafungua vinywa vyetu hata tukiwa vioni, hatujabasi, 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 hatuogopi mtu yeyote. Mitume hakuogopa baraza, hakuogopa baraza, hakuogopa baraza, hakuogopa kusema sokoni, hakuogopa kusema mbele ya viongozi. Hata Paulo akasema mbele ya kiongozi akiwa mahakamani, akaamua kuhubiri mpaka akasema, Paulo, wataka kunigeuza na mimi? Lakini akasema ndio, sio wewe peke yao, bali na hawa pia. I am going to speak. Nitasema, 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 nitasema. Paulo anamwambia Timotheo, uwe tayari wakati wote, wakati ufao na wakati usiofaa. On season and off season, we can continue to speak the gospel. Yekebosaya idobegadoba. Yeah. Taifa hili limetekwa na injili ya Yesu Kristo. Oh, yo, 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 yo. Kike bokotaleba. Hakuna namna, haiwezi kusimama hii. Inaenda mbele tu, inaenda mbele tu, inaenda mbele tu. Injili inaenda mbele tu. Haiwezi kuzuiwa. Haiwezi kuzuiwa. Watu wanaokolewa kwenye seli. Kila siku watu wanaokolewa kwenye seli. Kila siku watu wanaokolewa kwenye seli. Mamia kwa makumi wanaokolewa kwenye seli. Kila siku mamia wanaokolewa kwenye seli. Watu wanapokea injili kwenye hizo seli. Watu wanajengwa kwenye hizo seli. Yeah! Yes. In the name of Jesus. Yote tuliyoomba ni halisi. Yote tuliyoomba ni halisi. Tunaona yakitokea kabisa. Tunaona yakitokea kabisa. Tunayapokea kabisa. Kwa hatuwezi kukwama kwa habari ya injili. Injili inasonga mbele. Yes. Miaka michache Tanzania ina surrender kwa habari ya injili. Yes. Haiwezi kuzuiwa tena. It is impossible to stop this message. No demon can stop it. Hakuna amount ya energy itakayozuia. Hakuna mazingira yatakayotengenezwa kupindua injili hii. Maana injili hii inasafiri kwa mwendo sio wa kawaida. Hallelujah. Hallelujah. Naweza kumtukuza Baba. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Kwa umebarikiwa sana kwa sababu wewe ni mtendaji katika injili hii. Hallelujah. Mambo yako yakae vizuri ili uhubiri vizuri.
Mazingira yako yakae vizuri ili uhubiri vizuri. Kazi zako zikae vizuri ili uhubiri vizuri. Afya yako ikae vizuri ili uhubiri vizuri. Usikwamishe na mazingira ya aina yoyote. Usikose nauli ya kwenda kuhubiri Injili. Usikose fedha ya kusupport hiyo Injili. You shall be strong in the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hautalala njaa ushinde kuhubiri Injili, utapata chakula. Utakuwa na vitu vyote na kuzidi. Hallelujah. Hallelujah. Umebarikiwa sana.